Yetu msaidizi wa askofu, si tungetamani kusikia sauti yake jamani? Karibu ndugu yangu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Cyprian Yohana Hiliti, waheshimiwa wasaidizi wa maaskofu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa KKKT, waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wa wilaya yetu hii ya Mwanga, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi yetu ya Mwanga, wakuu wa majimbo, wapendwa wachungaji wenzangu, wainjilisti wote, watendakazi wote katika shamba la Bwana, washarika wote, mabibi na mabwana, ninawasalimu katika pendo kuu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali sisi sote kuiona siku hii ya leo, siku ambayo ni ya kihistoria kwa kanisa kuadhimisha jubili ya miaka 125 ya Injili kuingia katika milima yetu ya Upare, na sisi sote kupata nafasi hii ya kushuhudia uzinduzi wa mwaka wa jubile leo tarehe 12 mwezi huu wa Januari mwaka huu wa 2025. Kupitia kazi kubwa ya Injili iliyofanywa na wamisionari, kanisa lilizaliwa likianzia ngazi ya mitaa, sharika, dayosisi na majimbo. Mungu ashukuriwe kwamba tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2016 ilizaliwa dayosisi ya Mwanga, kiongozi wake wa kwanza akiwa hayati Askofu Chediel Elnaza Sendoro, ambaye kwa utumishi wake uliotukuka aliweka misingi ya dayosisi hii iliyojengwa katika huduma ambayo iliwagusa watu wengi ndani na nje ya kanisa, kiroho na kimwili, wakishirikiana na msaidizi wa askofu aliyemaliza muda wake, ndugu yetu Mchungaji Timothy J. Msangi. Wapendwa, tarehe 29 mwezi wa 11 2024 dayosisi yetu ilifanya mkutano mkuu wa pili, sinodi ya pili, ambapo pamoja na mambo mengine ilikuwepo agenda ya kumchagua msaidizi wa askofu, na katika uchaguzi huo ndipo jina langu mimi Mchungaji Samson Mbwambo lilipendekezwa na kupigiwa kura kuwa msaidizi wa askofu mteule wa dayosisi ya Mwanga, ambapo leo kwa neema ya Mungu nimeingizwa kazini pamoja na watumishi wenzangu wengine. Itikio langu ni imani yangu kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hivyo basi, kwa moyo wa unyenyekevu nimepokea wajibu huu, nikishukuru kwanza halmashauri kuu ya dayosisi yetu na wajumbe wa mkutano mkuu wa pili walioliona jina langu. Ni imani yangu kwamba Bwana ndiye aliyewapa macho ya rohoni, kwa sababu Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Samueli wa kwanza 16:7. Tena yeye ndiye avichaguaye vile vitu vinyonge na vilivyodharauliwa kwa kusudi lake katika kujenga mwili wa Kristo. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 28. Kipekee ninapenda niwashukuru watumishi wa Mungu ambao nimepitia katika mikono yao, jinsi walivyonilea kiroho.
Kwa niaba ya wengine wote naomba nimtaje Baba Mchungaji Dr. Mbazi G. Marisa aliyeshuhudia wito wa kuongoka kwangu na kunibatiza nikiwa mtu mzima baada ya kunifundisha neno la Mungu. Baba, Mungu akubariki sana. Pia niwashukuru wazazi wangu, baba na mama ambao wako pale wote, walionizaa na kunilea, pia kuruhusu kusudi la Mungu, pia kuruhusu kusudi la Mungu litimie la utumishi aliyoweka ndani yangu. Nawapenda sana na ninaendelea kuwaombea na kuwaalika kila itwapo leo kwamba waionje neema hii ya wokovu wa bure. Waionje neema hii ya wokovu wa bure kabla ya mwisho wa maisha yao, kwa kuwa wameona na pia wamesikia. Lakini pia ninamshukuru mwenzi wangu kipenzi, mke wangu, jinsi ambavyo amekuwa msaada mkubwa katika utumishi wangu, tukihudumu pamoja. Ameniombea, amekuwa mshauri wangu wa karibu sana, akinitia moyo. Pia watoto wetu naomba wasimame pale walipo. Tumaini ambaye ni wa pili, huyu anayenyosha mkono hapo mweusi kama mimi ni wa pili, anayefuatia pale ni watatu, na yule pale binti ambaye ni only baby girl, our last baby girl only, Jacqueline ni wa nne. Lakini tunayo baraka ya kulea mabinti wawili ambao wameolewa, wapo katika miji yao, hawakuweza kufika. Mmoja yuko Dar es Salaam, mwingine Songea, lakini kijana wetu wa kwanza ni mwalimu, yuko huko Mara, Simiyu. Basi hawa waliofika wamewakilisha hawa ambao hawakuweza kufika. Watoto wetu wote kwa pamoja wameibeba huduma kwa njia nyingi. Mungu awabariki sana. Katika wajibu huu naendelea kutegemea ushirikiano mkubwa utaendelea kifamilia, lakini katika ndugu, jamaa na marafiki. Mwisho, si kwa udogo, kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya mkuu wa jimbo mwenzangu, mtumishi mwenzangu ambaye leo ameingizwa kazini, lakini wajumbe wa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Mwanga, wazee wa kanisa, kamati zote ambazo leo zimepata huduma hii ya kuingizwa kazini, nipende kutoa neno la shukrani kwako Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Spiriani Hilinti wa Dayosisi ya Kati kwa utayari wako, jinsi ulivyopokea wajibu huu wa kutulea, lakini leo kufanya huduma hii ya uzinduzi wa Jubile, lakini kutuingiza kazini. Pia tunawashukuru maaskofu wa Dayosisi marafiki wa utatu ambao unaelekea katika unne, Baba Askofu Dr. Benson Bagonza ambaye alipata udhuru wa safari toka Dayosisi ya Karagwe, lakini Mheshimiwa Baba Askofu Charles Mjema wa Dayosisi ya Pare, ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa karibu kipindi chote ambacho dayosisi hii ilianzishwa na kuunda umoja ule wa utatu ambao umekuwa tukitembeleana na kushirikiana katika mengi, na sasa tunapata baraka hii ya kupanua wigo. Tunawashukuru pia wasaidizi wa maaskofu wote ambao mmeungana nasi katika tendo hili kubwa la kihistoria. Tunawashukuru viongozi wote wa chama na serikali mliopokea wito wa kujumuika nasi. Tunawashukuru wajumbe wa kamati ya Yubile ambao wamefanya kazi kubwa ya maandalizi chini ya Mchungaji Albert Mzava na katibu Mchungaji Kutona Naomi. Naomba wasimame tena pale walipo. Mchungaji Albert Mzava, katibu wetu yuko hapa wapo pamoja. Tunawashukuru kwa kazi kubwa, na ile kamati yote kwa ujumla ya maandalizi ya Jubile, naomba msimame mtupungie pale mlipo, wale wajumbe wote wa kamati Tunao wastaafu wetu wanaohusika katika kuandaa historia. Mbarikiwe sana kwa kazi yenu njema. Kazi yenu sio bure katika Bwana. Tunashukuru pia uongozi kwa ngazi ya ofisi kuu ya dayosisi chini ya katibu wetu mkuu wa dayosisi ndugu yetu Matias Msemo. Asante sana kwa kazi kubwa ya kukimbizana hapa na pale kwa ajili ya kufanikisha siku hii kubwa. Tunawashukuru wakuu wetu wa majimbo wote, mmefanya kazi kubwa ya kuorganize mambo mengi ambayo asili yake ni kule sharikani, ninyi mkiongoza kupitia majimbo. Wakuu wetu wa majimbo, naomba msimame tuwapongeze pia kwa jimbo hili la majimbo yote ya Dayosisi ya Mwanga. Asanteni sana kwa kazi njema. Nawashukuru wachungaji wote, lakini vikundi vyote mbalimbali ambavyo vimeshiriki kutunza ibada hii ya leo. Wapendwa, Mungu awabariki wote mliotenda kile ambacho kimefanikisha siku hii kuwa hivi ilivyo. Ninaleta wito kwenu kwa unyenyekevu mkubwa kwamba tushirikiane kwa upendo katika kutimiza utume huu mwema Mungu aliyotuitia sisi sote ndani na nje ya dayosisi yetu, tukiishi kauli mbiu ya dayosisi yetu ambayo katika Yohana 17:21 anasema wote wawe na umoja. Lakini tukiishi kauli mbiu ya jubile ya mwaka wa sinodi, Kumbukumbu la Torati 3:2, kwamba mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazi. Naitoa kwa heshima Mchungaji Samson Mbwambo, msaidizi wa askofu KKKT Dayosisi ya Mwanga. Mungu awabariki.